Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kurudi kutoka safari ya Isra wal Mi'raj, akawa sasa salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, baada ya kuwalingania watu waliokuwa Makka. Sasa hawa watu wa Makka wakawa hawakubali Uislamu, hawataki Uislamu. Sasa miaka 10 ameng'ang'ana nao na kufanya bidii pamoja nao, lakini kana kwamba wao hawakutaka Uislamu kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mbunifu, akaona kama hawa watu wa Makka hawataki, na miaka 10 nimefanya bidii nao, na wao mimi nawatakia khairi na wao kunipiga vita, kwa nini nisiangalie watu ambao walioko nje ya Makka? Na kwa bahati nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa katika mji wa Makka, mji mtukufu wa Makka. Na mji huu walikuwa Waarabu walikuwa wakiishi zama hizo, wote walikuwa wakiheshimu na wakiitukuza kwa sababu ya Al-Kaaba. Na watu katika dini iliyobakia katika dini ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam ilikuwa ni ibada ya hija. Japokuwa wao walikuwa wakiabudu masanamu, lakini bado walikuwa wakifanya tawaf na sa'i, japokuwa walikuwa wamebadilisha dini na mwenendo vile ilivyokuwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa Makka, na Waarabu wote wakikusudia Makka kwa sababu ya mji mtu, kwa sababu ya Al-Kaaba na kuweza kutekeleza ibada ya hija, ikawa ni fursa kwake kuliko yeye kuzunguka dunia nzima, watu wote kutoka dunia nzima wanamkujia yeye. Sasa akawa ni mwenye kuwalenga wakati wa al-Hajj, mausim al-Hajj. Na hajj katika lugha ya Kiarabu al-asli hiya al-qasd, kuikusudia. Na katika sheria ni kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa lengo la kutekeleza ibada ya hajj au umra. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata watu wametoka Yaman, wengine wametoka Madina, wengine wametoka Masr, wengine wametoka karibia na Sham, wengine wametoka karibia na Iraq. Sasa hao wote walikuwa wakikusudia Bait al-Haram ambaye ni Makka al-Mukarrama, na wakikusudia Baitullahi ambaye ni Al-Kaaba. Sasa hawa ambao walikuwa pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafata, na anapozungumza nao alikuwa na malengo manne. Na hivi ndio ilivyo Muislamu anaposhindwa kufanikiwa kutekeleza au kufanikiwa katika mambo yake, hakwami pale pale, anakuwa mbunifu, anatafuta njia nyingine ya kutatua shida zake. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mbunifu, hawa hawataki na mimi hamu yangu Uislamu wenee, akaamua kuwalenga wale ambao waliotoka nje ya Makka. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa pia yuko na malengo. Na mtu unapopewa fursa kuzungumza au unapopewa fursa interview katika kazi au unapopewa fursa katika kujieleza, lazima uwe na malengo. Mimi kumwendea huyu mtu natakana niwe na malengo. What do I want to achieve ninapopewa fursa? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipewa fursa, malengo yake yalikuwa manne. Lengo la kwanza, yeye mwenyewe kujieleza ni nani, akieleza kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mzaliwa wa Makka na Mwenyezi Mungu amenichagua kuwa mtume. La pili, alikuwa akiwaeleza, lengo la pili alikuwa nao ni kwamba alikuwa akiwaeleza amekuja na nini, amekuja na uongofu na rahma na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza ni kujipatia taarifu, kujieleza yeye ni nani. La pili, baada ya kujieleza, okay, wewe ni mtume, what next? Mimi nimekuja baada ya kujieleza kwamba mimi ni mtume, nimekuja kuwaongoza, nimekuja na uongofu na rahma, nimekuja na Qur'ani. Jambo la tatu, baada ya kueleza hayo, okay, wewe ushatueleza ni mtume na ushatueleza umekuja na uongofu, sasa watakaje? Lengo la tatu, wayasaluhum an yusaddiquha, alikuwa akiwaambia nataka muniamini. Mshajua, nishaeleza mimi ni mtume, nishaeleza nimekuja na nini. Jambo la tatu, nataka muniamini. Jambo la nne, tukishakuamini itakuwaje sasa? Asema mkiniamini na mkiamini kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na niliyokuja nayo Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nimekuja kuwaongoza na nimekuja na rahma ya Mwenyezi Mungu kwenu, na mkishaniamini nataka musimame na mimi munisaidie niweze kueneza dini ya Mwenyezi Mungu. Watu wa Makka wamenisumbua, kwa hivyo nataka musimame na mimi ninapofanya hii kazi. Very clear Cut out plan, goal, cut out goals. 4 goals. Mimi ni nani? Nimekuja na nini? Nataka nini kwenu? Muniamini na nataka musimame na mimi. Simple as that. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, katika msimu wa Hajj Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda Mina. Alikuwa akiwaambia man yawini man yansuruni hatta uballigha risalata rabbi wa lahul janna, nani atakayenichukua akanilinda aninusuru? Na Mwenyezi Mungu aweza kuninusuru, lakini yuwapatia nyinyi mtihani kuangalia man yansurullah, nani atakayemnusuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bila sisi dini yake itaendelea, lakini Mwenyezi Mungu atuangalia nani atakayesimama ili iwe sababu ya sisi kuingia janna, walahul janna. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia ala rajulun yahmiluni ila qaumi, je, kuna mtu ambaye atanipeleka kwa watu wake, anipe fursa nizungumze na watu wake? Fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalama rabbi, kwa hakika Quraish wamenikataza mimi nifikishe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala.